Mshauri wa usalama wa taifa wa Biden, Jack Sullivan, ametoa hotuba ya kutisha kuhusu nyufa katika uchumi wa Marekani. Kwa kweli alitoa wito wa kupunguzwa kwa jukumu la soko na kuongezeka kwa jukumu la serikali katika uwekezaji. Nakala ya hotuba Sullivan katika taasisi ya Brookings imechapishwa kwenye tovuti ya White House. Miongo michache iliyopita imefichua nyufa katika kile kilichotoa uongozi wa kiuchumi wa Marekani. Alisema kwa hivyo makubaliano mapya na utaratibu wa uchumi wa kimataifa wa haki na wa kudumu lazima uundwe. Sullivan mmoja anadai kwamba uchumi wa Marekani unakosa uwekezaji wa umma kama ilivyokuwa baada ya vita kuu ya pili na kwamba China inatumia zaidi zana hiyo kikamilifu. Anasema Jamhuri ya Watu wa China iliendelea kutoa ruzuku kwa kiwango kikubwa viwanda vya jadi kama vile chuma na viwanda muhimu vya siku zijazo kama vile nishati safi, miundombinu ya dijiti na teknolojia ya hali ya juu ya kibayoteknolojia. Amerika sio tu imepoteza uzalishaji, tumedhoofisha ushindani wetu katika teknolojia muhimu ambao waliamua siku zijazo, mshauri wa Biden alisema. Pia ametoa maoni kwamba soko liko mbali na kuwa na uwezo wa kudhibiti kila kitu, na kwa jina la ufanisi wa soko uliorahisishwa zaidi, misururu mizima ya ugavi wa bidhaa za kimkakati pamoja na viwanda kazi zilizozizalisha zilihamishwa nje ya nchi. Mshauri wa Biden aliliita tatizo la pili ukuaji wa sekta ya fedha kwa madhara ya sekta ya viwanda na miundombinu. Ndio maana viwanda vingi vilikuwa vimeshindwa na uwezo wa viwanda uliteseka sana. Tatu, anasema tatizo ni hesabu iliyofeli kwa utandawazi. Matarajio kwamba ushirikiano wa kiuchumi utazifanya nchi kuwajibika zaidi na kuwa wazi na utaratibu wa kimataifa utakuwa wa amani zaidi haukutimia. Sullivan ametoa mfano wa China, uchumi mkubwa usio wa soko uliounganishwa katika utaratibu wa uchumi wa kimataifa kwa njia ambayo ilileta matatizo makubwa. Ushirikiano wa kiuchumi haujaizuia China kupanua matarajio yake ya kijeshi katika eneo hilo na Urusi kuvamia majirani zake wa kidemokrasia. Hakuna nchi ambayo imewajibika zaidi au kushirikiana zaidi, mshauri wa Biden alihitimisha. Kwa maoni yake, yote haya yamesababisha matokeo hatari kutoka kwa kutokuwa na uhakika na usambazaji wa nishati huko Europa hadi hatari ya usambazaji wa vifaa vya matibabu, semiconductors na madini muhimu. Anasema leo hii Marekani inazalisha 4% tu ya lithium, 13% ya cobalt, 10% ya nickel na 0% ya graphite inayohitajika kukidhi mahitaji ya sasa ya magari yanayotumia umeme. Wakati huo huo, zaidi ya 80% ya madini muhimu yanachakatwa na nchi moja ya China. Minyororo safi ya usambazaji wa nishati iko katika hatari ya kuwa silaha kama vile mafuta yalivyokuwa miaka 1970 au gesi asilia huko Europa mnamo 2022. Kwa sasa Marekani inazalisha tu takriban 10% ya semiconductors duniani na uzalishaji kwa ujumla, na hasa linapokuja suala la microcircuits ya juu zaidi, imejilimbikizia kijiografia mahali pengine. Hii inaleta hatari kubwa ya kiuchumi na hatari ya usalama wa kitaifa. Wakati huo huo, kulingana na yeye, Marekani haina nia ya kujitenga na China. Anasema udhibiti wetu wa mauzo ya nje utasalia kulenga teknolojia ambayo inaweza kubadilisha usawa wa kijeshi. Hatukosi biashara. Marekani inaendelea kudumisha uhusiano imara wa kibiashara na uwekezaji na China. Biashara baina ya nchi mbili kati ya Marekani na China iliweka rekodi mpya mwaka jana, mshauri wa Biden alisema. Kwingineko, sarafu ya dola ya Marekani yazidi kuporomoka. Misri ya haha kutafuta njia mbadala. Misri imedhamiria kutafuta sarafu mbadala ya kufidia nafasi ya sarafu ya dola katika miamala na mabadilishano yake ya bidhaa na washirika wake wa biashara kama China, India na Russia. Shirika la habari la Tasnim limemnukuu waziri wa biashara wa Misri Al Maslehi akiwaambia waandishi wa habari kwamba Cairo ina nia thabiti ya kuidhinisha sarafu mbadala za washirika wake wa kibiashara kama China, India na Russia ili kupunguza mahitaji yake makubwa ya sarafu ya dola. Amesisitiza kwa kusema, tumedhamiria kiukweli kutumia fedha za taifa kuagizia bidhaa kutoka nchi nyingine na kuachana na sarafu ya dola. Amesema ingawa hilo bado halijafanyika, lakini tumefika mbali katika mkakati wa kutumia sarafu mbadala katika miamala yake ya kiuchumi na nchi za China, India na Russia. Ukiritimba wa miongo mingi wa sarafu ya dola katika mabadilishano ya kimataifa umekumbwa na changamoto katika miezi ya hivi karibuni. Wafanyabiashara wa mafuta duniani hivi karibuni wameanzisha kampeni ya kutumia sarafu mbadala zisizo dola Marekani katika miamala yao. Mabadiliko hayo yamesababishwa na vikwazo vya magharibi dhidi ya Russia na katika nchi kama vile Misri ambazo zina uhaba mkubwa wa sarafu ya dola. Mwanzoni mwa mwaka huu, Russia iliongeza pauni ya Misri kwenye orodha yake ya sarafu inazoweza kuzitumia katika mabadilishano ya kibiashara. Misri ambayo ni mhitaji mkubwa wa bidhaa za kimsingi inakabiliwa na uhaba wa fedha za kigeni na sarafu yake imepungua thamani kwa karibu 50% mbele ya sarafu ya dola ya Marekani. Kwingineko, Gavana wa jimbo la Bryansk magharibi mwa Urusi amesema mashambulizi ya alfajiri yaliyofanywa na majeshi ya Ukraine katika kijiji cha mpakani cha Suzemka yamesababisha kuuawa watu wanne na wengine wawili wamejeruhiwa. Gavana wa jimbo la Bryansk magharibi mwa Urusi amesema mashambulizi ya alfajiri yaliyofanywa na majeshi ya Ukraine kwenye kijiji cha mpakani cha Suzemka. Inashukiwa kijiji hicho kilicho umbali wa kilomita 12 kutoka kwenye mpaka kati ya Urusi na Ukraine kilishambuliwa usiku wa kuamkia Jumapili kwa ndege isiyokuwa na rubani ambayo ilipiga ghala la mafuta katika rasi ya Crimea inayodhibitiwa na Urusi. Gavana wa jimbo hilo la mpakani amesema hali ya hatari imetangazwa kwenye eneo hilo. Vijiji vya Urusi vinavyopakana na Ukraine katika mikoa ya Bryansk na Belgorod vimekumbwa na mashambulio kadhaa tangu kuanza kutokea uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Kwingineko, nchi 19 za dunia zimeeleza nia yao ya kutaka kujiunga na kundi la BRICS, huku kundi hili kama taasisi mpya ya kimataifa likitaka kupanua ushirikiano wa kifedha na kiuchumi kati ya nchi wanachama. BRICS pia imetoa wito wa kufanyika mabadiliko ya miundo ya taasisi za kimataifa, hasa mabadilishano ya kifedha ya kimataifa na kukabiliana na udhibiti wa dola Marekani katika biashara ya kimataifa. Akizungumzia ombi la wanachama la nchi kama vile Saudi Arabia, Iran, Argentina, nchi za Falme za Kiarabu, Algeria, Misri na Indonesia, Balozi Anil Sooklal, mwakilishi wa Afrika Kusini katika kundi la BRICS, amesema mkutano ujao wa BRICS utajadili jinsi ya kupanua kundi hilo na utekelezaji wake. Hivi sasa nchi tano, Russia, China, Afrika Kusini, Brazil na India, ni wanachama wa kundi la BRICS. Kundi hili ambalo lilianzishwa mwaka 2009 linajumuisha zaidi ya asilimia 41 ya watu wote duniani na zaidi ya asilimia 28 ya pato la taifa la nchi zote za dunia. Madhumuni ya kuundwa kundi hilo ni kuimarisha uhusiano wa kibiashara na kiuchumi wa nchi wanachama na kuanzisha taasisi za kimataifa zinazohusiana kama benki za maendeleo na mfumo mpya wa kibiashara. Miongoni mwa malengo muhimu ya kundi hili ni kukabiliana na utawala wa sarafu ya dola katika mfumo wa biashara duniani. Wanachama wa kundi hili ambao wengi wao ni nchi zinazoinukia kiuchumi wamekuwa na mafanikio katika nyanja ya biashara katika miaka iliyopita, na kwa mujibu wa ripoti ya Benki ya Dunia, fungu la nchi wanachama wa BRICS katika ukuaji wa uchumi wa dunia mwaka 2023 limefikia asilimia 32.1 na zimetimulia kivumbi na kuziacha nyuma nchi wanachama wa kundi la G7 linalojumuisha Ujerumani, Ufaransa, Italia, Japani, Uingereza, Kanada na Marekani. Moja masuala yanayopewa umuhimu sana na wanachama wa BRICS ni kutumia mfumo mpya wa kifedha utakaochukua nafasi ya dola ya Kimarekani. Katika muktadha huo, Kirill Dmitriev, mkuu wa mfuko wa uwekezaji wa Russia, anasema kuundwa mfumo mmoja wa fedha kati ya nchi kumeibua motisha kubadilishana sarafu ya kitaifa kati ya nchi wanachama na kumesababisha ushirikiano thabiti wa kiuchumi na uhakika uwekezaji wa kigeni. Suala la kutafuta sarafu nyingine badala ya dola katika miamala ya kibiashara na kiuchumi limepata nguvu kubwa hasa katika miaka hivi karibuni baada ya Marekani na washirika wake wa Magharibi kuziwekea vikwazo vya kiuchumi nchi zisizofuata sera na matakwa ya Washington. Azma ya nchi wanachama wa BRICS ya kukabiliana na udhibiti wa sarafu ya dola Marekani imeimarika zaidi katika mwaka mmoja uliopita kufuatia vita vya Ukraine na hatua ya Washington ya kuiwekea vikwazo vikubwa serikali ya Russia. Kwa hakika katika miaka hivi karibuni Marekani, sanjari na sera zake za kujichukulia maamuzi ya upande mmoja, imetumia dola kama fimbo ya kuziwekea mashinikizo nchi zinazopinga sera za kibeberu za Washington, jambo ambalo limezidi kuharibu thamani ya sarafu hiyo. Kwa sababu hiyo, waziri wa hazina wa Marekani Janet Yellen ameonya akisema wakati Marekani inapotumia vikwazo vya kifedha vinavyohusiana na dola, kuna hatari kwamba baada ya muda jambo hili litadhoofisha udhibiti wa kimataifa wa sarafu ya dola. Kwa sasa baadhi ya miamala ya kibiashara ya wanachama wa BRICS ikiwa ni pamoja na Russia na Uchina inafanyika kwa kutumia yuan, na wanachama wa kikundi hiki wanapanga kutumia sarafu mpya ya kidijitali. Katika muktadha huu, Peter Steinge, mtafiti wa taasisi ya mrengo wa kulia Heritage Foundation, anaashiria hatari za mpinzani mtarajiwa wa sarafu ya dola kutoka kundi la kiuchumi la BRICS, akisema iwapo mpango huo utatekelezwa, utawala wa zaidi ya miaka 80 wa dola utatoweka, mfumuko wa bei utaongezeka na benki zitapata hasara. Vilevile nguvu ya kitaifa na ushawishi wa Marekani itapungua kwa njia ambayo haijawahi kushuhudiwa. Katika uwanja huu huu kwa sasa Argentina pia imetangaza kuwa itatumia sarafu ya yuan katika biashara zake na China. Waziri wa uchumi wa Argentina Sergio Massa amesema kutumia yuan katika biashara na China kutaipatia Argentina uhuru zaidi wa kuchukua hatua. Inaonekana kuwa kupanuliwa kwa kundi la BRICS na kuongezeka ushirikiano wa kifedha kati ya nchi wanachama kutadhoofisha zaidi nafasi ya dola katika biashara ya kimataifa. Kwa upande mwingine, hamu ya kutumia sarafu mpya katika miamala ya kibiashara itaongezeka, jambo ambalo litazidi kuitia wasiwasi na mashaka makubwa Marekani.
Wakati hayo yakiendelea kwingineko, ni kuambie hivi, licha ya kuwepo madai na propaganda kubwa za nchi za Ulaya kuhusu uhuru wa vyombo vya habari na kwamba nchi hizo zinatetea uhuru wa kujieleza, lakini ripoti mbalimbali zinaendelea kuweka wazi mbinyo wa vyombo vya habari ndani ya nchi za umoja huo. Kamati ya kuwalinda waandishi wa habari, Committee to Protect Journalists, imesisitiza katika utafiti wake mpya uliochapishwa Jumatano iliyopita kwamba wamiliki wa vyombo vya habari katika nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya hivi sasa wanakabiliwa na mbinyo mkubwa vyombo vyao vya habari na wanalazimika kukaa kimya. Kamati hiyo imefichua katika utafiti wake huo kwamba baadhi ya serikali za nchi za Ulaya zilizidisha hatua mbalimbali za kudhibiti vyombo vya habari wakati wa janga la maambukizi ya COVID-19 duniani. Hii ni katika hali ambayo Umoja wa Ulaya mwezi Septemba mwaka jana uliwasilisha sheria ya uhuru wa vyombo vya habari eti kwa lengo la kuwalinda waandishi wa habari. Hata hivyo, sheria hiyo imesalia kwenye makaratasi tu. Pamoja na hayo, ripoti ya kamati ya kuwalinda waandishi wa habari barani Ulaya inaeleza kuwa aghalabu ya nchi hizo zinatekeleza sheria kwa namna zitakavyo na hutumia programu ya kunasa sauti ili kuwafanyia ujasusi waandishi wa habari. Tom Gimson, wakili wa kamati hiyo barani Ulaya, anasema kila uchao wanashuhudia ongezeko kubwa la vitendo vya unyanyasaji mtandaoni na vitisho vya kidijitali kutoka kwa matajiri wakubwa na wenye nguvu dhidi ya waandishi wa habari wanaotaka kuwanyamazisha kupitia njia ya kuwafungulia mashtaka. Mtazamo wa undumikuwili wa nchi za Magharibi ukiwemo Umoja wa Ulaya kuhusu uhuru wa kusema na hasa uhuru wa vyombo vya habari unaonyesha kuwa suala hili, yaani uhuru wa kusema na kujieleza, hutumiwa tu wakati wa kuhoji na kujadili masuala au nchi zinazotambuliwa na wa Magharibi kuwa ni tishio kama Russia na Iran, au katika kudhihirisha chuki dhidi ya Uislamu. Wakati huo huo, katika kadhia nyinginezo kama vile suala la Holocaust au kueleza uungaji mkono kwa Russia katika vita vya sasa huko Ukraine, Umoja wa Ulaya na serikali ya nchi za bara hilo hushikwa na kigugumizi kuwapinga vikali waandishi wa habari, wataalamu, television au mashirika ya habari ambayo yamekuwa na misimamo isiyoegemea upande wowote katika uwanja huo na kukabiliana na yale yanayokwenda kinyume na misimamo yao. Nchi za Ulaya zinajidai kuwa watetezi wa haki za binadamu na kuunga mkono uhuru duniani, ukiwemo uhuru wa kujieleza na vyombo vya habari. Lakini kinyume na nara na shaari hizo, zinazuia kutangazwa habari zilizo dhidi yao na zinawakosoa kama zile za televisheni ya Press ya Iran au Russia Today ya Russia, na kuunga mkono waziwazi na nyuma ya pazia vyombo vya habari ambavyo vinaunga mkono sera za nchi za Magharibi. Katika uga huo, Ursula von der Leyen, mkuu wa kamisheni ya Ulaya, mwishoni mwa mwezi Februari mwaka jana alitangaza kupigwa marufuku shughuli za vyombo vya habari vya Russia, ikiwemo shirika la habari la Sputnik na televisheni ya Russia Today katika Umoja wa Ulaya. Alisisitiza kuwa umoja wao unapiga marufuku ndani ya Umoja wa Ulaya kile alichokitaja kuwa ni mashine ya vyombo vya habari vya Kremlin, na kwamba vyombo viwili vya habari, Russia Today na Sputnik, havitaweza tena kuchapisha maudhui zao katika umoja huo na kuhalalisha vita vya Putin na kuibua mgawanyo katika muungano huo. Kwa hakika hatua hii ni sawa kabisa na mienendo na sera za kinafiki na kindumakuwili za Magharibi kuhusu masuala kama ugaidi na haki za binadamu na pia uhuru wa kusema na vyombo vya habari. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.